Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hey, mambo vipi? Karibu tuzungumze yake michezo. Hii hapa ni PMTV na mimi ni Justa Julius. Tuko Crown Media leo hii. Tumekuja kukutana na Hans Rafael atupe maoni yake kuhusiana na mawili matatu ya kimichezo. Kikubwa tutagusia game ya Young Africans pamoja na Singida Black Stars, lakini vile vile utagusia mchezo unaofuatia Azam pamoja na Yanga, bila kusahau Mashujaa pamoja na Simba. Utakuwa ni mmoja kati ya michezo ambayo tutaigusia kwenye interview hii hapo. Usisahau PMBet tuko nao, na kupitia PMBet promotion yake ya Royal Win Plus unaweza kujishindia gari aina ya Harrier Extra pamoja na pesa taslim. Nenda kacheza slot ya casino kwa kuanzia shilingi 500. Hans Rafael, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh bwana, dakika 90 za jana uliziona?
Ya, nimeziona vizuri ya.
Game tough.
Ya, game ilikuwa nzuri kwa kiasi chake.
Kiasi chake. Kiasi hicho ulikiutafsiri vipi?
Nadhani nimeshuhudia mpira mzuri second half kwa sababu walimu wote waliamua kucheza kiufundi zaidi. First half ilikuwa ni buti rafu nyingi sana, yani ilikuwa ni chaos, kwa hiyo sikuweza kuona mpira ukiwa unatembea zaidi. Second half watu waliamua kutuliza tempo kidogo, na hususa Yanga waliamua kucheza vizuri mpira, zikaanza kupigwa pasi fupi fupi wakiwa wana switch upande wa kushoto kwa Kibabage and then mwisho wa siku akapata bao. Lakini first half ilikuwa ni tofauti kwa sababu ni kama Singida walihitaji kuwatoa Yanga mchezoni kwa kuwachezea rafu, kwa sababu ilikuwa mchezaji wa Singida akicheza rafu then na mchezaji wa Yanga anataka kulipiza. Kwa hiyo hatukuweza kuiona ile rhythm kwa asilimia 100 kwa kipindi cha kwanza. That's why sikuweza kuenjoy kabisa ile first half, lakini second half niliona mpira mzuri, ndio maana watu walicreate nafasi na goli lilipatikana.
Ukitazama baada ya game jana kuisha, Gamondi alizungumza kauli ambayo alizungumza kocha Aussems kabla ya mechi ya kwamba Singida watacheza na Yanga kama wanavyocheza na Pamba Jiji, kama watakavyocheza na Mashujaa. Hicho ndicho ambacho Patrick Aussems alizungumza, lakini Gamondi alichukulia kama ni disrespect ambayo kocha alionyesha kwa Yanga, akasema haiwezekani unakuja kucheza na Yanga afu useme ni kama unaenda kukutana na Pamba Jiji. Hizi kauli wewe ulizichukuliaje?
Ni kauli ambayo sikujua moja kwa moja Patrick alilenga nini, lakini kimsingi alitakiwa kuwaheshimu zaidi Yanga kwa sababu Yanga ni mfano wa kuigwa kwenye nchi ya Tanzania kwa sasa. Zungumza ni timu ambayo imekwenda unbeaten 29, hajapoteza mechi yoyote kwenye michuano yoyote, umeona eh? Sasa ni inawezekana ukiwa unacheza na Pamba maybe ulijipanga ucheze hivi na hivi, lakini unapokwenda kucheza na Yanga lazima uwe na respect, kwa sababu ni timu ambayo imechukua ubingwa misimu mitatu mfululizo na inashinda, yani kwa kumaanisha, haibatishi. Kwa hiyo alitakiwa kuwa na respect, lakini kama hakumaanisha hicho kitu, alimaanisha kwamba mechi maybe haitokuwa na pressure kubwa kwao, watajaribu kuiapproach kama ambavyo wana approach game nyingine dhidi ya Pamba sijui na nani, basi alikuwa sahihi. Lakini kama alimaanisha kwamba yani Yanga anawafananisha na Pamba and then kama alikuwa anakosea heshima kubwa sana.
Lakini tukumbuke Azam na yeye mpaka sasa hivi akiangalia timu yake ilikuwa ni unbeaten mpaka kufikia jana actually. Haikuwa inampa hiyo nguvu ya kusema kwamba okay, kama tuliwezi kuwa beat wengine na mpaka sasa hivi sisi ni unbeaten the same na tunaoenda kutana nao, haimpi power ya kuzungumza kile ambacho izungumza.
Bado ilikuwa haitoshi kwa sababu hicho wanachokifanya Singida ni form, Yanga wanachokifanya ni quality. Yani quality. Singida wana form, lakini Yanga wana quality. You understand? Kwa hiyo haijalishi kwamba umeshinda mechi zote au umeshinda mechi kadhaa, umesare mechi moja, ukienda kukutana na Yanga wachukulia wa kawaida, utaumia. Ni kwa sababu hii timu imekuwa inashinda mfululizo mechi ndogo na mechi kubwa. Ndio hii timu ambayo imemfunga Belouizdad magoli 4 hapa kwa Mkapa. Ndio timu ambayo imesare na Al Ahly Cairo. Ndio timu ambayo imesare mechi mbili na Mamelodi Sundowns. Hakuna namna yoyote utaichukulia kawaida. Kwa hiyo kama alikuwa anamaanisha kwamba yeye ni bora kuliko Yanga, and then alikuwa anakosea kiukweli.
Maneno huwa yanazungumzwa kwamba Singida na Young Africans kuna namna kama mahusiano yao huwa yanafanya mechi yao iwe rahisi. Matokeo ya jana yanaweza yakawa yamekisi kitu ambacho kimetokea.
Kwa lile buti la jana hamna upangaji wa matokeo. Lile buti hamna undugu.
Hamwezi kuwa ndugu afu mkacheza vile, haiwezekani. Haiwezekani. Ni maneno tu. Unajua hivi vitu vinazungumzwa. Lakini mimi ninachoshangaa ni kwamba Yanga anafunga kila mtu anayekuja mbele yake. Anavyofungwa Singida ndivyo anavyofungwa Azam. Anavyofungwa Singida ndivyo anavyofungwa Simba. Anavyofungwa Singida ndivyo anavyofungwa sijui Namungo. Kwa hiyo yani ni maneno tu. Unajua watu wakishakalili kwamba kitu fulani ni kitu fulani, basi wanatembea nacho. Lakini mimi uwanjani sikuona kama kuna undugu pale. Watu walikuwa wanakaribia kuuana, unajua. Yeah.
Sasa kwa level performance ambayo walituonyesha Singida jana mbele ya Yanga, lakini na hiyo fomu ambayo wametuonyesha so far mpaka ligi ilipofikia sasa hivi kwenye michezo ambayo wamecheza wao, tunaweza tukaiweka kwenye moja ya timu ambazo zinapambania ubingwa kama vile ambavyo Uchebe mwenyewe amejipambanua.
Kwa maana ya Singida, yeye anasema ni title contender, lakini kwangu mimi naona title contender this season ni Simba na Yanga. Singida nadhani watakuwa wanagombania zaidi nafasi ya tatu. Yeah, kwa sababu I'm not sure kama watafanya hichi kitu mfululizo. Kama wame drop points dhidi ya Yanga, inawezekana waka drop points dhidi ya Simba, dhidi ya Azam. And then ukiwa na huo utaratibu wa ku drop, huwezi kuwa title contender. Kwangu mimi kiukweli msimu huu simuoni kama title contender, ila namuona ni mtu sahihi wa kumaliza nafasi ya tatu. Hata nilipredict hata kabla ya msimu kuanza kwamba Singida watamaliza mbele ya Azam. Umeona? Sasa inawezekana wao kuwa title contender, inabidi tusubiri mpaka msimu ujao watakapokuwa wameongeza vifaa vingine na hao waliokuwepo wamekaa pamoja na wametengeneza chemistry ambayo tunaiona. Inawezekana tukaanza kuwaweka huko, lakini so far nawaona kama ni watu ambao wanatafuta zaidi nafasi ya kombe la shirikisho.
Wamemchallenge the Young Africans vilivyo,
Lakini mwisho wa siku
mwisho wa siku wamepoteza.
Mwisho wa siku ni matokeo ya. Na Yanga ilikuwa ni timu bora kwenye kila kitu jana. Wamecreate nafasi nyingi. Bahati mbaya kina Aziz hawakuwa clinical enough. Lakini inawezekana jana tungezungumza idadi kubwa ya mabao.
Pacome, bonge moja la goli amefunga.
Bonge moja la goli. Pacome ni bonge moja la mchezaji, amebarikiwa vitu vingi mguuni, ni dribbler, anapenda kumanipulate mpira all the time, amebarikiwa skills. Curving yake jana ilikuwa inazungumza kila kitu. Jana alikuwa everywhere, kushoto, kulia, kati, eneo la holding pale alikuwa anashuka kuungana na Aucho. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa kiukweli.
Mchezaji mkubwa, na mchezaji mkubwa huyu yanayozungumzwa ni mengi mpaka sasa. Yeye na uwezekano wake wa kusalia ndani ya Young Africans unauonaje?
Asilimia 80 na hisi atabaki. Ya, kwa sababu wakala wake yuko nchini na jana alikuwepo Zanzibar. Kilichomleta ni mazungumzo ya mkataba mpya.
Oh, ni mazungumzo ya mkataba mpya. Uhakika?
Yeah, sure. Mazungumzo na leo mazungumzo yanafanyika. Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi saa 7:12.
Nadhani kwa nilichopata nadhani dakika kama 48 zijazo.
Okay. Maana saa 8 kamili.
Sure.
Okay. Sasa mpaka sasa hivi Pacome anacho demand kutoka kwa Yanga ni inasemekana ni kiasi kikubwa cha pesa na probably kinaenda kumfanyia kuwa ni the most paid kwenye kikosi cha Young Africans. Ana deserve hilo?
Sidhani kama Pacome atalipwa pesa nyingi kuliko mtu kama Stefan. Yeah, sidhani. Sasa inawezekana Pacome sasa hivi ana deserve kuwa kwenye milioni 16 kwa mwezi, 20 hivi. Yeah.
Sasa hivi anapokea ngapi kwani?
Unajua kuzungumza mishahara ya wachezaji pia nimekatazwa sasa hivi.
Umekatazwa eh? Sisi tunanong'onezana tu.
Nakwambia off mic.
Tunaniambia off mic.
Yeah.
Ila haifiki sasa hapo. Ina maana kama sasa hivi umesema naenda kupokea kuanzia 16, si ndio? Umesema 16 mpaka 20.
20. Ni pesa ambayo tuseme akina Aucho wanalipwa. Yeah, akina Aucho wanalipwa 16. Kwa ni pesa ambayo hata yeye mwenyewe inamuhusu zaidi, kwa sababu Stefani sasa hivi yuko kwenye milioni kama 40 na unajua hilo kwa mwezi, dola 20,000 unajua.
Milioni 40.
Kama 48 hivi.
Alafu Pacome anaenda kumpa nusu yake.
Ina Inawezekana tu. Kwa sababu Yanga wakisema wampe Pacome milioni 40, atamaliza mkataba Max na atataka 40. Atamaliza mkataba Aucho naye atataka 40. Sasa hiyo bill unaipeleka wapi?
Walishavulia maji kwa Aziz, why not kwa Pacome, why not kwa Max ambao wanakuofa magoli kila siku, wanakuofa numbers?
Kibaya zaidi ni kwamba wanamilikiwa na wakala mmoja. Ya wakala wa Azizi ndo wakala wa. Na unajua mazungumzo ni ya yao yao na Pacome, kwa sababu wote mkataba wao inaisha mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo nadhani Yanga wana kipengele kidogo hapo.
Okay. Washambuliaji kwenye eneo la safu ya Young Africans unaonaje? Mzize, Dube, Musonda, nani mwingine nimemsahau?
Mzize, Dube, Musonda na Baleke.
Na Baleke, yes.
Bado hawajachanganya kwa 100%. Nahitaji kuona zaidi kwa sababu kuna competition ya watu wanne. Nahitaji kuona hata wawili wanajitokeza wanakuwa ni moto wa kuotea mbali. Kwa sasa wote ni kama wako level moja. Sio ni tofauti ya Mzize na Dube, sio ni tofauti ya Baleke sijui na Musonda, yani bado yani kuna kitu ambacho kuna level fulani wanatakiwa kwenda ili kuisaidia Yanga.
Kipi ambacho unahisi wao kinawakwamisha?
Kwa Dube nadhani confidence, baada ya kukosa magoli maneno yamekuwa ni mengi, lakini nadhani
Sema alafu kichwa kinamuuma kila akitaka kuingia, kila akipangwa kuanza mechi kichwa kinamuuma.
Kweli eh? Bongo ba. Mimi nawaambiaga wachambuzi wenyewe tunapataga shida sana Bongo. Kwa sababu gani? Unaweza ukamwanalyze mchezaji hivi, lakini kuna vitu nje ya uwanja vinamsumbua. Come on. Wacha watu wacheze mpira bana. Wacha watu wacheze mpira.
Sasa kwenye ili ingizo ambalo inasemekana Gamondi anahitaji kwenye dirisha dogo, anahitaji mshambuliaji aongezewe. Nani sasa anayepisha nafasi ya mshambuliaji anaingia?
Baleke yupo kwa mkopo. Inawezekana wakamsacrifice. Sidhani kama Dube anaweza kuachwa dirisha dogo.
Musonda?
Musonda ni mchezaji wa mechi kubwa na ngumu. Ukihitaji counter attacking football unamhitaji Musonda zaidi. So to me nadhani Musonda bado yupo Yanga.
Kwamba Young Africans bado anamhitaji Musonda?
Yeah, sure. Why not? Umemwona dabi alichokifanya alipoingia kwenye dabi kipindi cha pili. Mchezaji wa mechi kubwa.